Jalali, kila utoacho cha kheri utakikuta kwa Jalali.
Tunatoa shukrani kwa waheshimiwa wetu kwa kutuwekea visima vya maji salama. Zamani tulikuwa tunakunywa maji ambayo yasiyofaa, ng'ombe wanakunywa umo umo na sisi tunaingia tunachota umo umo, lakini kwa sasa tumepata maji safi tunakunywa bila shida. Tunatoa shukrani kubwa sana, mzidi kutuongeza tena visima vingine. Jina langu naitwa Mwamtumu Sarehe Mkwama.
Mimi naitwa Sauda Mohamed. Natoa shukrani sana kwa viongozi wetu kuleta haya maji, kwani tulikuwa tunateseka kwenye visima huko na ng'ombe nahangaika nao. Sasa tunashukuru sana tumepata maji safi.
Tunashukuru kwa kupata kisima cha maji safi na salama kwa sababu tulikuwa tunakunywa maji ya kisima cha wazi. Hapo hapo ng'ombe wanakunywa hayo maji, mbuzi, wadudu wanaingia lakini kwa sasa tumepata bomba, tunakunywa maji safi na salama. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidishie heri na baraka. Kwa jina naitwa Aziza Idi Athumani Mugi. Tulikuwa tunapendekeza mtuongeze kisima kingine kwa sababu
Kwa jina naitwa Hamisi Omar Chobi, mkazi wa kijiji cha Tambuu, kitongoji cha Tambuu, mtaa wa Fekafeka. Mimi ndio mwenye eneo lililojengwa kisima. Kwanza natoa shukrani sana kwa wafadhili kutokana na huu mradi ulivyoletwa kwenye mtaa wetu, kwa sababu sisi tuna shida sana ya maji, na hata hivyo hakitoshi kutokana nina kaya nyingi sana. Nafahamu shida ya maji yanayopatikana kwenye mtaa wangu hapa. Sisi ndio wasimamizi au wakeleketwa mpaka tunapata hiki kisima. Naomba wafadhili msivunjike nguvu, tunaomba mtuongeze kisima kingine kama itawezekana, kwa sababu kaya ni nyingi, kisima kipo kimoja. Zamani tulikuwa tunakunywa visima vya wazi, tunapambana na ng'ombe, tunachangia na mbwa, machizi wanaoga, vinyesi vinaingia msimu wa mvua. Lakini sasa tumepata kisima kilichofunikwa, tunatoa shukrani sana kwa huu mradi na hii kampuni.